Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amin. Mheshimiwa tukae. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Waziri wa Kilimo, kwa niaba yake Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa David Ernest Silinde.
Mheshimiwa Spika, naomba kuweka mezani randama ya bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Waziri wa Madini, kwa niaba yake Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa.
Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha mezani hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, kwa niaba yake Mheshimiwa Maimuna Pathan.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, naomba kuweka mezani taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Madini fungu 100 kwa mwaka wa fedha 2023/2024 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023/2024/2025. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Katibu.
Maswali.
Maswali Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa John Marco Salu, mbunge wa Handeni Vijijini. Sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu 202 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Dr. Dugange, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali inatambua mahitaji ya vituo vya afya kwenye kata za kimkakati kote nchini. Katika mwaka wa fedha 2025/26, serikali kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Handeni itatenga shilingi milioni 50 kwa ajili ya kuanza ujenzi. Aidha, serikali itaendelea kutenga bajeti kwa awamu kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa kituo cha afya cha Kwamsisi Handeni. Asante.
Mheshimiwa John Salu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, lini serikali itajenga vituo vya afya kwenye tarafa ya Magamba na tarafa ya Mkumburu, hususan kwenye kata ya Segera ambapo pana ahadi nyingi za viongozi wakuu wa kinchi? Swali la pili, kwenye kituo cha afya cha Kabuku ambacho ni cha zamani lakini hakina wodi, je, lini serikali itajenga wodi kwenye kituo cha afya cha Kabuku? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tunatambua kwamba kuna uhitaji wa vituo vya afya kwenye tarafa hiyo ya Gamba na kata ya Segera ambayo ametaja Mheshimiwa mbunge.
Lakini nimhakikishie tu kwamba tunaendelea kwa awamu kujenga vituo vya afya katika kata zote za kimkakati na tutakwenda pia kuweka kipaumbele kwenye kata hizo ambazo Mheshimiwa mbunge amezitaja ikiwa zitakidhi vigezo vya kuwa na vituo vya afya. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, kuhusiana na kituo cha afya cha Kabuku, ni kweli ni kituo cha afya cha siku nyingi, kinatoa huduma kwa wananchi wengi, lakini kina upungufu wa baadhi ya majengo hususan mawodi. Naomba nimhakikishie tu kwamba tumeweka mkakati wa kukamilisha ukarabati na upanuzi wa hospitali kongwe za halmashauri, na baada ya hapo tutakwenda kuanza ukarabati na upanuzi wa vituo vya afya kikiwemo kituo hiki cha afya cha Kabuku. Asante.
Waheshimiwa wabunge, maswali mafupi. Mheshimiwa Ali Kasinge, swali la nyongeza.
Lini serikali itapeleka fedha halmashauri ya wilaya ya Kilwa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Likawage?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Kasinge alishaleta mahitaji ya kituo cha afya katika kata hiyo ya Likawaga, na nimhakikishie tu kwamba serikali imeshaweka mkakati wa kupeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho.
Mheshimiwa Mohamed Moni, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu alifanya ziara kwenye wilaya ya Chemba na kuahidi vituo viwili vya afya, kata ya Paranga na kata ya Jangalo. Nataka kujua ni lini ahadi hizo zitatekelezwa. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba ahadi za viongozi wetu wa kitaifa ni kipaumbele namba moja katika utekelezaji wa shughuli zote za Ofisi ya Rais TAMISEMI ikiwemo ujenzi wa vituo vya afya. Kwa hiyo naomba tu nikuhakikishie na wananchi wa Chemba wawe na uhakika kwamba yale ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na Ofisi ya Rais TAMISEMI ishaweka mkakati na tutakwenda kujenga vituo hivyo. Asante.
Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga, mbunge wa Kilombero, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 202 lipatiwe, namba 203 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, wilaya ya Kilombero ina halmashauri mbili ambazo ni halmashauri ya mji wa Ifakara na halmashauri ya wilaya ya Mlimba. Ushuru wa mazao katika halmashauri hizo hutozwa kwa mujibu wa kifungu cha 16(1) A na B Cash Crops and Food Crops cha sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura 290. Sheria hiyo imeweka kiwango kisichozidi 3% ambacho hutozwa kwa mazao yasiyozidi tani moja yanayosafirishwa kwenda nje ya halmashauri. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na changamoto kwa baadhi ya wafanyabiashara wanaosafirisha mazao nje ya halmashauri kukwepa kulipa ushuru huo kwa kusafirisha mazao hayo kidogo kidogo kwa kutumia maguta, pikipiki na bajaji ili asifike ujazo wa tani moja ambao unapaswa kulipiwa ushuru. Wafanyabiashara hao wanapobainika hutozwa ushuru wa mazao kulingana na wingi wa mazao waliyoyasafirisha. Aidha, serikali inazielekeza mamlaka za wilaya ya Kilombero na halmashauri nyingine kote nchini kuzingatia sheria na kuacha kuwatoza ushuru wakulima wanaosafirisha mazao kihalali ndani ya halmashauri yenye uzito wa chini ya tani moja. Asante.
Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na kwa kweli nashukuru sana kwa majibu haya ya serikali, na wananchi wanaona kabisa serikali ya awamu ya sita inaendelea kuwapenda. Wananchi wanatuambia katika geti la Idete, Kivukoni na Kidatu bado wanatozwa chini ya tani moja. Swala la kwanza, je, serikali inatuelekezaje tukikamata ushahidi kwamba chini ya tani moja wananchi wanaendelea kutozwa? Swala la pili, kutokana na wananchi wetu wa ukanda wa Morogoro chini kwa maana ya Ulanga, Malinyi, Mlimba na halmashauri ya mji wa Ifakara mwaka huu kukumbwa na mvua nyingi sana na mafuriko makubwa yatakayopunguza mazao. Je, serikali haioni umuhimu wa kusamehe kabisa tozo ndogo ndogo zinazotokana na mambo ya kilimo ili kutoa afueni kwa wananchi wetu ambao wameathirika kiasi kikubwa sana na mvua hizi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Bakari Asenga, amelifuatilia swala hili la kuhakikisha kwamba wananchi wa halmashauri ya mji wa Ifakara hawatozwi ushuru wa mazao wanaposafirisha ndani ya halmashauri na uzito ambao hauzidi tani moja. Na nitoe kauli ya serikali kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba ni kosa na ni uvunjifu wa sheria kama kuna wataalam katika mageti ambao Mheshimiwa mbunge umeyataja wanatoza ushuru kwa wakulima wa ndani ya halmashauri wanaosafirisha mazao chini ya tani moja ndani ya halmashauri. Ni kosa na tutachukua hatua za kinidhamu ikithibitika na tukiwathibitisha hao ambao wanafanya hivyo. Kwa hiyo waache mara moja, wafuate sheria ambazo zimewekwa ili wananchi waendelee kufanya shughuli zao za kiuchumi kwa ufanisi zaidi. Lakini pili, niwape pole wananchi wa halmashauri ya mji wa Ifakara kupata kwa ajili ya mafuriko.
Lakini Mheshimiwa mbunge pia ulikuwa huko, lakini uhakikishie tu kwamba serikali itaendelea kuona namna nzuri ya kuboresha huduma hizo ili wananchi hawa waweze kurudi kwenye hali yao ya kawaida. Asante.
Mheshimiwa Selemani Zedi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa watoza ushuru ndani ya jimbo la Bukene bado wanatoza ushuru wa mazao kwa wakulima wa kawaida kabisa ambao sio wafanyabiashara, je, serikali uko tayari kutoa katazo kwa hao wataalamu watoza ushuru kwamba waache kuwatoza ushuru wakulima wa kawaida ambao sio wafanyabiashara na ambao hawasafirishi mazao nje ya halmashauri ya Bukene?
Mheshimiwa Zedi, Mheshimiwa Zedi, Mheshimiwa Zedi, hebu uliza swali lako nilielewe vizuri.
Kwa kuwa watoza ushuru wa mazao,
Hayo maelezo nishayasikia. Swali lako kwa mheshimiwa ili nilielewe vizuri.
Mheshimiwa Waziri yuko tayari kutoa kauli kwa watoza ushuru hao waache kuwatoza wakulima ambao si wafanyabiashara?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, sheria ya ushuru wa mazao kifungu cha 16(1) A na B kinaeleza wazi kwamba ni marufuku na haitakiwi kutoza ushuru kwa wakulima wa kawaida ambao wanalima ndani ya halmashauri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumsisitiza mkurugenzi wa halmashauri ya Nzega vijijini na katika jimbo la Bukene kuhakikisha wanafuata sheria hii na kuacha kuwatoza wakulima mazao ambao hawasafirishi nje ya halmashauri na wala hajazidi tani moja. Asante.
Sina uhakika nimeelewa sana. Mkulima wa kawaida anatozwaje? Sijaelewa swali lile. Hebu wewe uliyeelewa naona umemjibu. Mkulima wa kawaida yani ana mazao yake nyumbani anafuatwa kwenda kutozwa ushuru ama?
Mheshimiwa Spika, nilivyomwelewa Mheshimiwa mbunge kwamba kuna wakulima ambao wanalima ndani ya halmashauri lakini haendi kupeleka mnadani wala hatoi nje ya halmashauri na anasafirisha kwenda nyumbani kutoka shambani.
Sahihi, sahihi kabisa.
Sasa anatozwa akiwa anapeleka nyumbani.
Sahihi kabisa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Zedi, naona umesimama. Yuko sahihi Mheshimiwa Naibu Waziri?
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri yuko sahihi kabisa.
Kama ndivyo Mheshimiwa Naibu Waziri, basi hilo katazo lisielekee Bukene peke yake, lielekee kila mahali, kwa sababu kama watu wanatozwa kwa mazao shambani, lielekee kila mahali.
Ni halmashauri zote. Sawa.
Tusaidie, toa hilo katazo ili usiendelee kuulizwa na wabunge wengine.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI nirejee na kusisitiza kwamba utozaji wa ushuru wa mazao ni kwa mujibu wa sheria ya ushuru wa mazao kifungu cha 16(1) A na B, ambao naomba sasa halmashauri zote kote nchini zizingatie sheria hiyo kwa kuto watoza wakulima wa ndani ya halmashauri wanaotoa mazao yao shambani kupeleka majumbani. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Deus Clement Sangu, mbunge wa Kwela. Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Deus Clement Sangu, mbunge wa Kwela, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali langu namba 204 ipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa ujenzi wa barabara ya Chombe hadi Kaoze Kwela yenye urefu wa kilomita 15. Barabara hii inaunganisha vijiji vya Kaoze, Kaindaigonda na Chombe na ipo sambamba na milima ya Liambalia Mfipa ambayo imeathiriwa na maji ya mvua. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA imekamilisha usanifu wa madaraja na barabara na kubaini gharama ya shilingi bilioni 2.3. Hata hivyo, katika mwaka wa fedha 2024/2025 serikali imetenga shilingi milioni 500 kupitia fedha za tozo ya mafuta kwa ajili ya kujenga kipande cha barabara kati ya kijiji cha Kaoze na Kaindagonda. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya barabara hii ili kukamilisha ujenzi wa kipande cha kutoka kijiji cha Kaindagonda hadi Chombe.
Mheshimiwa Deus Sangu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Barabara ya Chombe Kiandaigonda Kaoze ni barabara ambayo imeandikiwa maandiko ya kuomba maombi maalum kwa miaka miwili mfululizo kwa maana ya fedha bilioni 2.4. Nataka kujua, je, serikali mna mpango gani wa kupitia haya maombi na kuweza kutekeleza kuleta fedha hizi kutengeneza barabara hii? Swali la pili, daraja linalounganisha kijiji cha Ilembo na makao makuu ya kata ya Mpui imeharibiwa sana na tumeleta maombi maalum ya bilioni 1.35. Je, serikali mna mpango gani wa kuleta fedha hizi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba nijibu maswali ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kuhusu swali lake la kwanza, serikali inatambua uhitaji huo na maombi hayo ya dharura, na tayari Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI aliyepita tayari alikuja kufanya ziara katika eneo hili, lakini pia mtendaji mkuu wa TARURA alifika kuona eneo hili na tayari serikali inatambua umuhimu na ipo kwenye mchakato. Tumelipokea ombi hili na tunaendelea kulifanyia kazi. Lakini kuhusu swali la pili la Mheshimiwa mbunge, barabara yake aliyoitaja tumepokea maombi na tunaendelea kuyafanyia kazi.
Mheshimiwa John Pallangyo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Je, ni lini ahadi aliyotoa hayati Dr. John Pombe Magufuli ya kujenga barabara ya King'ori kuanzia Malula hadi Ngarenanyuki kwa kiwango cha lami itatekelezwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge, tayari tumeshakutana na mimi, tumezungumza kuhusu maombi yake kuhusu barabara hiyo, na ahadi za viongozi wakuu wa nchi ni kipaumbele namba 1. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali imepokea na tunafanyia kazi.
Mheshimiwa Issa Mtemvu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Barabara ya Malamba Mawili King'azi karibu kilomita 4 imeharibika sana, sasa hivi hakuna mawasiliano. Je, serikali mko tayari kupeleka fedha maalum kwa ajili ya utatuzi wa barabara hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Serikali inatambua changamoto za miundombinu katika maeneo mengi ya nchi ikiwemo barabara aliyoitaja Mheshimiwa mbunge, na tunatambua kutokana na hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi na mvua nyingi zinazoendelea, sehemu nyingi za nchi barabara zinaharibika. Kwa hiyo serikali tayari imetenga fedha ya dharura, imeongeza. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan amesikia kilio cha Watanzania na ameongeza bajeti ya dharura ya TARURA kutoka bilioni 21 mpaka bilioni 131. Lakini pia ameongeza fedha maalum bilioni 350 kwa ajili ya kuweza kusaidia ukarabati wa barabara hizi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, maombi yako ya barabara hii tayari yamefikia serikali na serikali itaifanyia kazi.
Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Je, ni lini ahadi ya viongozi ya ujenzi wa barabara kuanzia Mzumbe hadi Mgeta itatekelezwa kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kusema, ahadi za viongozi wakuu wa nchi kwetu sisi ni kipaumbele namba 1. Kwa hiyo kwa sababu maombi hayo yameshafika katika meza na yamefika serikalini, basi nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tumeyapokea, tutayachakata na kuyafanyia kazi.
Mheshimiwa Cosato David Chumi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Barabara ya kuanzia Changarawe inayopita katika vijiji vya Mtula, Bumilayinga, Matanana mpaka Kisada ni ya muhimu kwa sababu ya uzalishaji wa mazao ya parachichi.
Swali.
Je, serikali iko tayari kutuongezea fedha ili kujenga barabara hiyo kwa uimara na ubora?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Natambua kwamba kuna umuhimu mkubwa sana, serikali inatambua umuhimu mkubwa sana wa barabara zetu hizi na hasa katika kuwawezesha wananchi kiuchumi. Kwa hiyo kama maombi haya tayari yamefika katika meza ya serikali, nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi kuhakikisha barabara hizi zinajengwa. Kwa hiyo serikali italifanyia kazi jambo hili ili barabara hii iweze kujengwa.
Mheshimiwa Jacqueline Kainja Andrew, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 205 sasa lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tambua uwepo wa changamoto ya upungufu wa nyumba za walimu wa shule za msingi na sekondari nchini ambayo inatakiwa kutatuliwa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 na 2023/2024 serikali kupitia fedha za programu ya kuimarisha elimu ya awali na msingi BOOST na sekondari SEQUIP pamoja na fedha za serikali kuu imejenga nyumba 860 za walimu wa shule za msingi na sekondari zitakazochukua familia 2018. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2024/2025 serikali itajenga jumla ya nyumba za walimu 562 zitakazochukua familia 1124. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutenga fedha kupitia programu za miradi mbalimbali na serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu ili walimu wetu wapate mahali bora pa kuishi.
Mheshimiwa Jacqueline Kainja Andrew, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi, nami niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na maswali majibu mazuri ambayo serikali imejibu. Je, serikali ina mpango gani madhubuti kuhakikisha ujenzi huu wa nyumba za walimu unaenda kwa kasi? Kwa mfano, kwa mkoa wangu wa Tabora, wilaya ya Urambo, nyumba tulizonazo ni 8, lakini jumla ya shule zote za sekondari pamoja na primary ni jumla ya shule 107. Je, kuna jitihada gani makusudi za kuhakikisha changamoto hii inapungua? Swali langu la pili, pamoja na ujenzi wa nyumba 860 ambazo serikali imejenga, je, serikali haioni kuna haja ya kuangalia kipaumbele sana kwenye maeneo ambayo jiografia yake ni chechefu? Kwa mfano, kwa wilaya ya Urambo tuna shule ya Msumbiji, walimu wanaishi kilomita 15 kutoka shuleni na mazingira ni ya mbuga na maji ni mengi. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa mbunge anafanya kazi kubwa sana kuwatetea wananchi wake na Mheshimiwa Spika, serikali inatambua mahitaji makubwa ya miundombinu hii ya nyumba za walimu, na kwa kutambua uhitaji huo, serikali imekuwa ikiwashirikisha wananchi kupitia halmashauri kujenga nyumba za walimu. Na katika mpaka sasa serikali tayari imepokea maboma 2470 ya nyumba za walimu na serikali inaendelea kutafuta fedha ili kuweza kuunga mkono jitihada za wananchi. Lakini kuhusu swali lake la pili, Mheshimiwa mbunge, nichukue nafasi hii kuendelea kuwasisitiza wakurugenzi wote wa halmashauri kuweza kufanya tathmini sahihi ya uhitaji wa nyumba hizi za walimu kwa kuzingatia mazingira halisi ya maeneo husika ili wananchi waweze kushirikiana na serikali katika kutatua kero hii kwa maana ya ujenzi wa nyumba hizo za walimu.
Mheshimiwa Lea Komanya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Je, serikali haioni haja ya kukamilisha maboma 18 ya nyumba za walimu katika jimbo la Meatu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu mkubwa sana wa kuunga mkono jitihada za wananchi pale wanapokuwa wamejenga maboma, na mpaka muda huu tayari serikali imefanya tathmini kubaini maboma katika sekta ya elimu yapo kiasi gani, na serikali imebaini kwamba inahitajika bilioni 300 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma hayo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali kwa kadri ya upatikanaji wa fedha itahakikisha inaunga mkono jitihada za wananchi kwa kukamilisha maboma hayo.
Mheshimiwa Shamsia Mtamba, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa fursa hii. Je, ni lini mkakati wa serikali ni upi wa kuhakikisha wanajenga nyumba za walimu katika shule ya msingi Kivava?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kama nilivyotangulia kusema, serikali inatambua umuhimu mkubwa sana na uhitaji wa shule wa nyumba hizi za walimu kupitia miradi yake tofauti, mradi wa BOOST, mradi wa SEQUIP, tayari serikali inatenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hizo za walimu, lakini serikali itaendelea kuwashirikisha wananchi kupitia halmashauri kuona kwamba kunakuwa na jitihada za pamoja katika Jenga miundombinu hiyo ya nyumba za walimu. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, swala lako tumelipokea na litafanyiwa kazi na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa kupata majibu ya serikali swali langu namba 206.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Hamza, majibu.
Mheshimiwa Spika, kuna zaidi ya spishi 500 za miti ya mikaratusi duniani. Sisi Tanzania kupitia TAFORI imeruhusu aina 25 za miti ya mkaratusi ili kupata fursa mbalimbali zitokanazo na aina hii ya miti ya mkaratusi, hasa kwenye viwanda vya mazao yaliyosindikwa. Mheshimiwa Spika, hata hivyo serikali kupitia taasisi ya utafiti wa misitu nchini TAFORI inaendelea na utafiti wa kina wa miti hii ili kujua taarifa za kitaalamu pamoja na ushauri kuhusu athari za kimazingira. Mara baada ya tafiti kukamilika, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano Mazingira pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii zitatoa elimu kwa wananchi kuhusu miti ya mikaratusi. Mheshimiwa, nakushukuru.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa kweli sijafurahishwa na majibu ya swali hili kwa serikali, lakini naomba niulize maswali mawili ya nyongeza.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hujafurahishwa kwamba sio majibu ya swali lako ama sicho ulichouliza?
Mheshimiwa, ni majibu ya swali langu lakini hayajanitosheleza pale ambapo nilikuwa natamani kufika.
Kama hayajajitosheleza, kanuni zetu zinataka serikali ijibu swali kwa ukamilifu. Ukishaanza na haya maneno ya mwanzo, uwe na uhakika wa kinachofuata. Hayajajitosheleza kwa wewe uonavyo.
Ndio. Mheshimiwa Spika, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza.
Tunaenda vizuri. Mimi nataka mbunge ujibiwe swali lako kwa kadri unavyowawakilisha wananchi wako. Umeanza na maelezo ya halijajitosheleza. Ndio nataka hapo tupamalize kwanza, alafu tuanze huku kwingine. Umeridhika na majibu, una maswali ya nyongeza. Kama hujaridhika na majibu, manake serikali niambie kajibu upya.
Mheshimiwa Spika, kwa kiwango alichojibu nimeridhika, naomba niendelee na maswali ya nyongeza.
Asante sana. Kwa hiyo yale maneno ya mwanzo tunayafuta, serikali imejibu sawa sawa, na wewe sasa una maswali ya nyongeza. Mheshimiwa mbunge.
Asante. Kwa kuwa taarifa za kitaalamu zinaonyesha miti hii ya mikaratusi inatumia lita 15 mpaka 20 kwa siku kwa mti mmoja, na tafiti zipo na zinapatikana. Je, serikali iko tayari sasa kuhudumia miti hii kwa kutengeneza skimu maalum za kumwagilia miti hii wakati wakiendelea na mchakato wa kufanya utafiti? Swali la pili, kwa kuwa bado serikali haina taarifa za utafiti wa athari za miti hii, je, serikali iko tayari kupokea tafiti za watu binafsi ambazo ziko nyingi zimefanyika kuhusiana na madhara na athari za mti hii ili ziweze kuzitumia kama tafiti rasmi za serikali?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza Mheshimiwa Mafuwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa, ni kweli hata sisi Wizara ya Maji, Wizara ya Maliasili na Mazingira tumegundua kwamba ipo baadhi ya miti ambayo inatumia na inakunywa maji mengi mpaka kufikia hatua ya athari ya kupunguza vyanzo vyetu vya maji na hatimaye kupotea kabisa kutokana na miti hiyo ilivyo. Na miti hii tumegundua iko katika species tofauti, manake species zipo nyingi, aina za miti hii ipo nyingi. Kwa mfano Mheshimiwa Spika, hata ukiangalia mikoko kama mikoko, watu wengi wanafahamu mikoko ni ile ya baharini tu, lakini ipo mikoko zaidi ya species 20 na hii nayo yote inatumia hayo maji. Lakini mwambie tu kwamba mpango na ushauri ambao mheshimiwa ametushauri wa kuandaa skimu maalumu, hili jambo lipo katika mipango yetu ya wizara na tayari tulishalifikiria, na nimwambie tu mheshimiwa kwamba asiwe na wasiwasi, tunakwenda kuondosha ama kupunguza changamoto hii. Ingawaje serikali tunahimiza watu wapande miti ya aina tofauti ili kunusuru mazingira yetu. Lakini chengine Mheshimiwa Spika, Serikali ipo tayari kupokea tafiti kutoka taasisi za serikali, kutoka taasisi za watu binafsi, ili lengo na madhumuni kuondosha changamoto hii. Na tumekuwa muda mwingi, wizara nyingi tumekuwa tukipokea tafiti hizo. Kitu cha msingi tunachokitaka, tafiti zifuate utaratibu na mwisho zitoe mapendekezo nini tufanye kama wizara ili kuweza kuondosha changamoto hiyo. Lakini kama wizara tupo tayari kupokea hizo tafiti. Mheshimiwa, nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Madini, Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 207 liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini, Mheshimiwa Dr. Kiruswa, majibu.
Mheshimiwa Spika, kutokana na umuhimu wa sekta ya uzalishaji wa chumvi nchini, serikali kupitia Wizara ya Madini imeendelea kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kuondoa kodi na tozo mbalimbali ambazo zilikuwa zinafikia 17 zilizokwaza ukuaji wa sekta ndogo ya chumvi. Mheshimiwa Spika, Shirika la Madini la Taifa, yani STAMICO, ambalo ndilo mlezi wa wachimbaji wadogo, limeendelea kutoa mafunzo kwa wazalishaji wa chumvi nchini katika masuala mbalimbali ya usio mikopo, vifaa na uzalishaji wa chumvi bora kwa kuzingatia mahitaji ya soko. STAMICO itafika katika kata ya Gendabi, wilaya ya Hanang, kutoa mafunzo kuhusu upatikanaji wa vifaa, mikopo na masoko kwa wazalishaji wa chumvi wa eneo hilo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa mbunge naona ameridhika na majibu. Umekaa Mheshimiwa. Mheshimiwa Asia Halamga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, swali langu la kwanza, kwa kuwa Gendabi sasa hivi inazalisha kwa mwaka mmoja zaidi ya tani 80,000 ya chumvi, je, serikali haioni haja sasa na ya kuleta vifaa vya kisasa ili kuweza kuwasaidia wananchi kuleta tija ya uzalishaji mkubwa zaidi, kwa sababu kwa sasa hivi kwa kutumia tu uchimbaji wa kawaida kienyeji tunazalisha zaidi ya chumvi tani 80,000. Ni lini serikali sasa italeta vifaa vya kisasa ili kuweza kuweka tija ya kuzalisha zaidi, lakini pia kuongeza soko la ndani pamoja na soko la nje? Lakini Mheshimiwa Spika, nishukuru serikali kwa kuja kutuletea semina kwa wachimbaji wetu wadogo ili kuweza kujua fursa za mikopo na mambo mengine. Je, ni lini sasa serikali itakuja ili kuja kuwapa elimu watu wetu wa Gendabi wilaya Hanang?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kuhusu kupeleka vifaa kuwasaidia wachimbaji wa Gendabi na Hanang kufanya uchimbaji wenye tija, napenda kumjulisha Mheshimiwa mbunge huyu makini wa vijana ambaye ni msemaji mzuri wa kundi analowakilisha bungeni, lakini pia wananchi wa mkoa wa Manyara kwamba sasa hivi Wizara ya Madini kupitia shirika lake la STAMICO lina programu maalum ya kujenga vituo vya mfano vya uchakataji madini kwa wachimbaji wadogo ikiweko chumvi. Mradi wa kwanza wa aina hiyo unakwenda kujengwa katika eneo la Nangurukuru, Lindi, lakini baada ya hapo nitumie nafasi hii kuwaagiza pia wafike kule Hanang waangalie wingi wa chumvi inayozalishwa hapo ili mtambo kama huo pia uweze kuwekezwa kule. Kwa swali lake la pili, ni lini watakuja? Mheshimiwa Spika, nimhakikishie kwamba STAMICO wana programu ya kuzunguka nchi nzima kutoa mafunzo na niwaelekeze kwamba wapatie kipaumbele wananchi wa Hanang ambao pia ni wachimbaji wazuri wa chumvi na tunahitaji wazalishe kwa tija. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Wabunge. Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba swali langu 208 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Silinde, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Tasnia ya kahawa inatekeleza mikakati ya miaka 5 kwa maendeleo ya tasnia ya kahawa kwa maana 2021-2025. Malengo ya mkakati huo ni kuongeza wigo wa masoko, kuongeza mauzo ya kahawa katika soko la ndani kutoka 7% hadi 15% ya kahawa yote inayozalishwa nchini.
Ili kutimiza lengo hili, serikali inafanya yafuatayo. Moja, kuweka mazingira mazuri ya biashara ili kuvutia uwekezaji kwenye viwanda vya kuongeza thamani yaliyopelekea ongezeko la viwanda kutoka 21 hadi kufikia viwanda 37 vilivyopo sasa. Kuongeza kodi kwa bidhaa za kahawa zinazotoka nje ya nchi kutoka asilimia 25 mpaka asilimia 35 ya thamani ya kahawa. Kubuni na kutengeneza migahawa inayotembea kwa kutumia pikipiki za miguu mitatu zitakazotumika katika uuzaji wa kahawa katika maeneo mbalimbali ya umma na kwenye mikusanyiko ya watu, na kuondoa kodi kwenye vifungashio vya kahawa ambavyo kwa kiasi kikubwa vinapatikana nje ya nchi.
Mheshimiwa Japhet Hasunga, swali la nyongeza.
Asante sana, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Mheshimiwa Spika, upi mkakati wa serikali wa kuvisaidia viwanda angalau vitatu katika hivyo 37 ili viweze kusindika kahawa, yani kupata instant coffee ambayo inaweza kukidhi mahitaji ya soko la ndani na nje ya nchi? Swali la pili, kwa kuwa sasa hivi dunia imebadilika, watu wanaingia mikataba ya baadaye, upi mkakati wa serikali wa kuingia mikataba ya baadaye, yani future na forward contract, kupitia bodi ya kahawa na TMX ili kuwahakikishia wakulima kwamba bei zinajulikana miaka hata mitatu hata minne ijayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Jambo la kwanza ni muhakikishie tu Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Vwawa kwamba moja ya mikakati ya wizara ni kuongeza viwanda vitakavyopata ile instant coffee, ile kahawa ambayo imeboreshwa zaidi ili iweze kutumika hapa nchini. Kwa hiyo jambo hilo tunalo na ndio maana tuliitisha kwenye vikao vya wadau ili kuweza kujadili. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya ni kutafuta namna bora ambayo tunaweza tukawafikia, ikiwemo kutafuta fedha pamoja na mitambo ambayo viwanda angalau vitatu mpaka vitano tuweze kuvisaidia ili tuweze kuzalisha kahawa yetu nchini. Lakini la pili, ili la kuhusu mikataba ya baadaye ni jambo jema na sisi tumeliona ndio njia pekee ambayo tunaweza tukasaidia wakulima wetu na mauzo ya kahawa nje ya nchi. Kwa hiyo jambo hili Mheshimiwa Hasunga, na sisi tumelipokea, tunalifanyia kazi. Tukishamaliza tathmini zetu, maana yake tutalileta kwenu wadau wa kahawa ili lianze kutekelezeka. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kupata nafasi ya swali la nyongeza. Zao la kahawa katika dunia ni zao ambalo linanunuliwa namba 2 baada ya petroli ni kahawa. Hamuoni sasa serikali ina haja ya kuwekeza zaidi na kwa haraka zao hili liweze kupata viwanda kama alivyosema swali la msingi katika taifa letu la Tanzania, hususani nyanda za juu kusini?
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, ni kweli tunatambua kwamba kahawa ni moja ya yale mazao yetu makubwa matano ambayo yanaingizia serikali fedha za kigeni na ni moja ya zao ambalo sisi tumeliwekea msisitizo mkubwa. Na katika kikao cha wadau wa kahawa, Mheshimiwa Sophia na wabunge wengi tuliwaalika muone namna bora ambapo sisi wizara tumejipanga kuhakikisha kwamba tunasogea mbele. Kwa hiyo tuna mkakati madhubuti kuhakikisha tunasaidia ikiwemo wananchi wa nyanda za juu kusini. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Anatropia Theonest, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Wakulima wa kahawa hupatwa changamoto ya kupata fedha huku wakisubiri msimu kufika mwisho, kupelekea kukopa au kula kitu kinaitwa butura. Sasa nini mkakati wa serikali kuwasaidia kuweza kupata fedha kabla ya msimu ili waweze kuandaa mashamba yao na pale wanapouza waweze kulipa, tofauti ilivyo leo ambayo inatumika system ya butura?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, ndio maana sasa hivi minada ya kahawa inafanyika online na moja ya masharti ambayo tumeyaweka ni kuhakikisha kwamba wanunuzi wa kahawa wanalipa ndani ya muda mfupi ili wakulima wetu ama wauzaji wa biashara za kahawa wasiweze fedha zao kuchukua muda mrefu na kukopa. Kwa hiyo jambo hilo sisi lipo, lakini tutaongeza kasi zaidi ili wakulima wetu waweze kulipa kwa wakati na kupata fedha. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa Wabunge. Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 209 sasa lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika.
Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF imejenga minara ya mawasiliano ya simu 9 katika wilaya ya Karatu. Minara hiyo ilijengwa na Vodacom na Halotel katika kata za Barei, Baga, Da, Andabash, Endamarek, Mangola, Mburumburu, Rotia na Endamangad katika awamu mbalimbali, miradi iliyotekelezwa kati ya Machi 2013 na Disemba 2018. Mheshimiwa Spika, aidha serikali kupitia UCSAF iliingia makubaliano na kampuni ya simu ya Vodacom kufikisha huduma za mawasiliano katika kijiji cha Endamagad kilichopo katika kata ya Endamagad ambapo mkataba ulisainiwa tarehe 13 Mei 2023 kwa utekelezaji wa miezi 24. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine serikali imekwisha fanya tathmini ya changamoto ya upatikanaji wa huduma za mawasiliano katika maeneo ya Endesh, Karatu, Matala, Ziwa Manyara, eneo la Endela, Ziwa Manyara, eneo la Endabash, Toma, Ondean, Lositete, Kilimatembo na Masamburai, na miradi ya kufikisha huduma za mawasiliano inatekelezwa kwa kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Katika maeneo haya ambayo tathmini imefanyika, je, ni lini wananchi hawa wategemee kwa uharaka kupata huduma hiyo ya mawasiliano? Swali la pili, katika maeneo ambayo tayari minara imeshafungwa, bado kuna baadhi ya maeneo kuna uhafifu wa upatikanaji wa mawasiliano. Je, serikali kwa kushirikiana na wadau ipo tayari sasa pia kutathmini yale maeneo tayari ambayo yameshafungwa lakini kuna uhafifu wa mawasiliano?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Cecilia kama ifuatavyo. Lini waweze kutegemea kupata mawasiliano? Tayari wataalamu wetu wanaendelea na michakato kadiri ya taratibu za kiserikali, na kabla ya mwakani tayari maeneo mengi yatakuwa yamefikiwa kihuduma ya kimawasiliano. Maeneo ambayo minara tayari lakini kuna huduma hafifu, tayari pia wataalamu wetu wamefika huko na wameweza kufanya tathmini kwa nini maeneo yale yamekuwa na uhafifu wa mawasiliano. Imeonekana kuna jiografia ya miinuko baadhi ya maeneo, hivyo tunaangalia namna ya kuweka booster stations za kuona mawasiliano hayo yanaweza wakafika hata kwenye maeneo ya mabonde na kwenye miinuko pia.
Mheshimiwa Fatma Taufik, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza swali la nyongeza. Nini kauli ya serikali kuhusu usimikaji wa minara katika vijiji vya Sankwaleto na Gonga katika wilaya ya Chemba?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Fatma Taufiki kama ifuatavyo. Serikali, kauli ambayo tunaweza tukasema kwa maeneo haya uliyoyataja Mheshimiwa Mbunge ni kwamba tutaendelea kuhakikisha tunakuja kusimika hii minara na minara iliyosimikwa kuhakikisha inamaliziwa ili huduma ya mawasiliano iweze kuwa bora kwa wananchi wote.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Wabunge. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mwanahamis Kasim Said, mbunge wa Magomeni, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa, 2 na 10 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mwinjuma, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mwanahamisi Kassim Saidi, mbunge wa Magomeni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama unavyofahamu, nchi yetu kwa kushirikiana na nchi za Kenya na Uganda itakuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Na ili kuhakikisha timu ya taifa inafanya vizuri katika mashindano hayo, serikali imeweka mikakati mbalimbali ikiwemo ujenzi wa viwanja vya mpira katika majiji ya Dodoma na Arusha, ukarabati wa viwanja vya Benjamin Mkapa na Uhuru, kuwatafuta na kuwaleta nchini wachezaji wenye asili ya Tanzania wanaoishi na kucheza nje ya nchi ili kuchezea timu ya taifa, kuhakikisha timu ya taifa inashiriki mechi za kirafiki na mataifa mbalimbali na kufanya kambi katika mazingira mazuri ili kuwa na maandalizi bora.
Mheshimiwa Spika, mikakati mingine ni kuwashirikisha wadau mbalimbali wa michezo kuchangia timu za taifa kwa lengo la kuhakikisha upatikanaji wa rasilimali fedha za kugharimia timu za taifa zinazoshiriki mashindano ya kimataifa, kuwa mwenyeji wa mashindano ya CHAN mwaka 2024 ambayo ni maandalizi ya timu ya taifa kuelekea AFCON 2027, kuajiri kocha na benchi la ufundi lenye sifa na uzoefu katika mpira wa miguu duniani na kuhudumia timu zote za taifa zinazoshiriki mashindano ya kimataifa.
Mheshimiwa Mwanahamis Kassim Said, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya naibu waziri. Ili mashindano haya kufana, lazima nchi yetu iwe na timu itakayoshiriki. Je, serikali ina maandalizi gani ya kuisimamia timu yetu ya taifa? Suala la pili, ni juhudi gani zozote zilizoshirikishwa ili kuwashirikisha wasanii kupata ushereheshaji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Nimeona umetikisa kichwa kidogo. Swali la pili hujamsikia?
La pili sijalipata vizuri.
Anasema wasanii mtawashirikishaje kwenye kusherehesha?
Okay. Mheshimiwa Spika, kwanza serikali inafahamu ulazima na umuhimu wa kuwahamasisha Watanzania ili kuwa na mashindano ya AFCON yatakayofanya, na hakuna hamasa kubwa kama kuwa na timu bora ambayo inakwenda kushiriki mashindano haya, sio kama washiriki bali washindani. Kwa hivyo kwa kufahamu hilo, serikali kwa sasa inaandaa mkakati maalum kwa ajili ya kutengeneza timu yetu, sio tu kwa ajili ya mashindano ya AFCON 2027, lakini kwa mashindano yote mengine yatakayofuata ambayo Tanzania itakuwa inashiriki. Na mkakati uliopo sasa hivi ni kutengeneza timu tatu za taifa ambazo zitakuwa zinapishanishwa kwenye UMISETA kila mwaka, na mpango wa serikali ni kuwachagua wachezaji hao kama mpira wa miguu, na serikali itakuwa inagharimia kwa 100% matunzo ya timu hii. Timu hii pia itapata mechi kadhaa za mazoezi na mafunzo ndani na nje ya nchi ili kuimarisha. Pia tutakuwa katika umri huu tutakuwa tuna mpango wa kuwapeleka katika academies ambazo zimefanikiwa sana duniani ili kuhakikisha wanajifunza zaidi, wanaendeleza vipaji vyao na wanaelelewa katika misingi ya mpira wa miguu tayari kuja kulitumikia taifa muda utakapofika.
Asante sana. Au bado la pili?
Hata la kwanza sijamaliza.
Haya, malizia.
Timu ya pili, Mheshimiwa Spika, itakuwa ni chini ya umri wa miaka 23 ambayo itakuwa ikipatikana kutokana na wachezaji wanaocheza ligi kuu, wanaocheza ligi daraja la kwanza na madaraja mengine ya chini na mashindano yasiyo rasmi kama Ndondo Cup, na wachezaji shiriki katika ligi rasmi itakuwa ikikutana kila wakati kunakokuwa na mapumziko ya ligi hizo. Timu hii nayo itakuwa ikigharimiwa na kusimamiwa kwa 100% na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri ameshaelewa majibu.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Swali lake la pili, kwa sasa tunachofanya ni kuandaa mpango maalum wa kuwashindanisha wasanii kutengeneza nyimbo maalum kwa ajili ya AFCON, na msanii atakayeshinda wimbo wake utakuwa wimbo maalum kwa AFCON. Huu ni mpango wa kwanza, lakini kuna maeneo mengi ambayo tunataka kuwashirikisha wasanii kwa ajili ya kufanya AFCON 2027 kufana. Asante Mheshimiwa.
Waheshimiwa wabunge wawili mliosimama, maswali kwa kifupi. Mheshimiwa Angelina Malembeka.
Asante. Kwa kuwa timu ya Bunge Sports huwa inashiriki mashindano mbalimbali ndani na nje ya nchi na hutuletea ushindi mkubwa kwa maana ya makombe na medali mbalimbali. Ni lini wizara itatambua mchango wa Elimu Sports wa mchango wa Bunge Sports kwa timu nzima na mtu mmoja mmoja aliyotuletea ushindi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa swali hili la nyongeza. Ukweli ni kwamba wizara na serikali inatambua mchango mkubwa unaoletwa na timu za wabunge kwa kushinda mashindano mbalimbali ambayo bunge hili linashiriki, na kwa kulifahamu hilo tumepanga kwamba mwaka huu tutashirikiana na ofisi yako kuhakikisha kwamba maandalizi ya Bunge Sports Club yanafanyika kwa umakini zaidi ili kuweza kushinda zaidi. Asante.
Mheshimiwa Yahaya Masare, swali kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika. Historia inatuonyesha kwamba mashindano ya taifa Ndio huleta na kufanya timu ya taifa ya Tanzania hasa mwaka 1980 kule nyuma wakati tunashiriki kwa mara ya kwanza, Taifa Cup ndio ilikuwa inatoa wachezaji wa timu ya taifa. Je, mko tayari sasa kuanzisha mashindano ya Taifa Cup under 17, under 23 na mashindano ya watu wakubwa?
Swali lako Mheshimiwa.
Asante.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani majibu yako ya swali la nyongeza la kwanza la muuliza swali yanajibu swali la Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo tutamtafutia Hansard, tutampatia Mheshimiwa mbunge.
asante Mheshimiwa.
Asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa mbunge. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Atupele Fred Mwakibete, mbunge wa Busokelo, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Kwa niaba ya Mheshimiwa Fred Mwakibete naomba swali lake namba 211 aliweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Kipanga, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Serikali inatambua umuhimu wa elimu, ujuzi na ubunifu katika kumwezesha mtu kumudu mazingira yake ikiwemo kupata mahitaji ya kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa kukuza ubunifu na ugunduzi katika kuongeza kasi ya maendeleo nchini, serikali imeandaa mwongozo wa kitaifa wa kutambua na kuendeleza ugunduzi, ubunifu na maarifa asilia wa mwaka 2018 ambao unasaidia serikali na taasisi husika kutoa huduma bora kwa wananchi wanaojishughulisha na mambo ya teknolojia na ubunifu, wakiwemo wagunduzi wa teknolojia mbalimbali. Hii ni pamoja na kupata maelekezo na miongozo sahihi ya sehemu ya kupata huduma zinazohusiana na sayansi, teknolojia na ubunifu. Aidha, serikali imeanzisha mashindano ya kitaifa ya sayansi na teknolojia na ubunifu yajulikanayo kama MAKISATU kwa lengo la kuibua na kuendeleza bunifu na teknolojia zinazozalishwa nchini. Mathalan, bunifu na teknolojia 283 zilizoibuliwa kupitia MAKISATU zinaendelezwa na serikali kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, ambapo bunifu 42 kati ya hizo zimefikia hatua ya kuingia sokoni. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, swali la nyongeza.
Nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali na maswali madogo mawili ya nyongeza. Kuendeleza ubunifu kunahitaji uwekezaji wa kutosha. Je, serikali imejipangaje? Je, serikali imejipangaje juu ya uwekezaji kwenye ubunifu hizi? Swali la pili, wakati serikali inaboresha mitaala, je, serikali haioni haja ya kuweka mitaala ya wabunifu ili kuendeleza ubunifu wetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kasaka kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo la kwanza la kuhusiana na serikali kufanya uwekezaji, Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tayari serikali imefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye upande huu wa ubunifu. Kwanza naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tumeanzisha mfuko maalum kabisa ambao utahakikisha kwamba tunakusanya fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bunifu hizi zinaweza kufadhiliwa. Na naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na bunge lako tukufu mpaka kufikia mwaka huu wa fedha 22/23 jumla ya pesa za Kitanzania shilingi bilioni 64.9 zimeweza kuelekezwa au kugawanywa kwenye bunifu mbalimbali kwa ajili ya kuziendeleza. Lakini eneo la pili ambalo sambamba na mikakati yetu kama serikali ni kuanzisha vituo atamizi katika vyuo vyetu vikuu vyote nchini, ambavyo tunahakikisha kwamba zile bunifu tukishazipata tunazipeleka huko kwa ajili ya kuendelea kufanyiwa utafiti, lakini vile vile na kuendelezwa. Lakini katika halmashauri zetu, shule zetu za msingi, sekondari na vyuo vyetu vya kati tumeweza kuanzisha madawati mbalimbali kama mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaibua bunifu hizi huko ziliko na kuzileta huku juu kwa ajili ya kuziendeleza. Kwenye eneo la pili, kwenye mitaala yetu, Mheshimiwa Spika, mwaka jana tulipitisha mitaala pamoja na sera yetu ya elimu ambayo inatambua fani na kada mbalimbali ikiwemo pamoja na hii ya ubunifu. Kwa hiyo tumezingatia kwenye mtaala wetu mpya, kwa vile sasa ndo tunaanza kutekeleza, matokeo ya mtaala huu yatakuja kuonekana baada ya kufikia mzunguko wenyewe kamili kukamilika. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge. Wizara ya Maji, Mheshimiwa Kasalali Emmanuel Mageni, mbunge wa Sumve, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 212 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kasalali Emmanuel Mageni, mbunge wa jimbo la Sumve kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, jimbo la Sumve lina vijiji 59 ambapo kati ya vijiji hivyo 13 vinapata huduma ya maji safi na salama kupitia mtandao wa bomba. Vijiji 39 vinapata huduma kupitia pampu za mkono, wakati vijiji 7 vikiwa havina huduma. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa kutoa maji Ziwa Victoria kwenda miji ya Usagara, Ukiriguru, Sumve hadi Koromije na vijiji 24 vya wilaya ya Misungwi na Kwimba, ikiwa ni jitihada za kuboresha huduma ya maji katika wilaya hizo ikiwemo jimbo la Sumve. Mradi huo unahusisha ujenzi wa chanzo cha maji, matanki 6 yenye jumla ujazo wa lita milioni 5.63, mtandao wa kusafisha na kutibu maji, vituo 80 vya kuchotea maji, jengo la pampu, nyumba moja ya watumishi na ofisi 2 za Sibiuso, ununuzi na ufungaji wa pampu na ulazaji wa mabomba ya usambazaji maji umbali wa kilomita 261. Hadi sasa utekelezaji wa mradi huo umefikia wastani wa asilimia 30, ambapo unatarajiwa kukamilika mwezi Machi 2025 na utanufaisha wakazi takribani 162,377 wakiwemo wananchi 47,122 wa jimbo la Sumve.
Mheshimiwa Kasalali Mageni, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Je, ni lini serikali itatimiza ahadi yake ya kuchimba visima na kusambaza maji katika vijiji vya Ngogo, Mwabuchuma, Shilano na Nyambui, Busule, Nkunguru na Mwaswengele vinavyopatikana katika jimbo la Sumve? Swali la pili, je, ni lini serikali itakamilisha miradi ya kusambaza maji katika vijiji vya Lioma na Sumaha ambavyo mpaka sasa miradi haijakamilika kwa sababu tunasikia pampu hazijafika site?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa visima 5 katika vijiji vya Ngongo, Busule, Nkunguru, Shilanona, Nyambui unatarajiwa kuanza mwezi Mei, ambapo itahusisha mradi huo uchimbaji na kujenga miundombinu kama tanki, kulaza mabomba pamoja na vituo vya kuchotea maji. Mradi huu Mheshimiwa Spika unaendelea katika maeneo mbalimbali nchini, yakiwepo hata maeneo ya wilaya ya Rungwe, ikiwepo katika kata ya Kisondela katika kijiji cha Mpuga na Isula. Mradi huu unatarajiwa kukamilika katika mwaka huu wa fedha unaokuja. Kipengele cha pili, Mheshimiwa Spika, kwa upande wa pampu katika vijiji vya Wala, Sumaha pamoja na Lioma, nitumie fursa hii kumwelekeza RM wa Mwanza kuhakikisha anamwelekeza mkandarasi wetu ahakikishe kwamba anakamilisha ufungaji wa pampu kabla ya mwezi wa 7, kwa sababu mkandarasi huyu alishalipwa pesa. Na nitumie fursa hii pia kuwaomba hata wakandarasi wengine wote ambao tayari wameshalipwa pesa, lakini wamekuwa wakijifichia kwenye kivuli cha kwamba wakandarasi hatujalipwa, lakini wakandarasi wengi tumewalipa, na ninaomba wakae site, kwa sababu wasipokuwepo tukianza kwenda huko site kwa kweli patachimbika, kwa sababu tunataka Watanzania wapate maji. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Yahaya Mhata.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Agnes Hokororo naomba swali lake namba 213 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, bwawa la Lukuledi lililopo wilaya ya Masasi mkoani Mtwara ni moja ya bwawa lililo katika mpango wa kufanyia usanifu wa kina na serikali katika mwaka wa fedha 2024/2025.
Aidha, taratibu za ujenzi wa bwawa hilo zitaanza mara baada ya kukamilika kwa usanifu. Mheshimiwa Spika, vile vile kwa upande wa Mtambaswala, serikali imepanga kufanya tathmini ya kitaalamu katika mwaka wa fedha 2024/25 kuona kama katika eneo hilo kuna uwezekano wa kujenga bwawa.
Mheshimiwa Yahaya Mhata, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza swali moja tu la nyongeza. Kwa kuwa katika bajeti ya 23/24 mabwawa haya yalipangiwa bajeti yake. Sasa majibu ya Mheshimiwa Waziri kwamba usanifu utafanyika katika mwaka ujao wa fedha. Je, haoni kwamba bajeti ile ambayo ilipangia mabwawa haikutumika vizuri?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa miradi ya maji kuna stadi mbili. Kuna feasibility study ambayo inahitaji kutengewa fedha. Inafuatia usanifu wa kina, napo tunatenga fedha. Baada ya hapo manake mradi uko tayari sasa kwa ajili ya kutafutiwa fedha ili uweze kutekelezwa. Labda ni muombe Mheshimiwa mbunge tutakapotoka hapa ili tuweze kuwasiliana na kuona namna gani serikali itaenda kuangalia njia mbadala kuhakikisha kwamba tunaharakisha utekelezaji wa mradi huu ili Watanzania na wananchi wa mkoa wa Mtwara wapate maji safi na salama na ili waweze kuwa wanafanya shughuli zao za kila siku. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Tekla Mohamed Ungele, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali namba 214 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Sirro, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali imetenga eneo kwenye kata ya Njinjo lenye ukubwa wa mita za mraba 3034.5 na kata ya Kibutuka lenye ukubwa wa mita za mraba 2023.5 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya polisi vya kata. Ujenzi wa vituo hivyo umeshaingizwa kwenye mpango wa ujenzi wa vituo vya polisi vya kata vitakavyojengwa nchi nzima na ofisi ya Rais TAMISEMI kuanzia mwaka wa fedha 24/25. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Tekla Ungele, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa majibu ya serikali. Mheshimiwa Spika, umbali wa kutoka Kilwa Masoko kwenda Liwale ni kilomita 261 na ndio maana nimeomba kujengwa kituo cha polisi hapo Njinjo. Mheshimiwa Spika, umbali wa kutoka Nachingwea kwenda Liwale kilomita 131. Je, serikali ipo tayari na waziri yupo tayari kuambatana na mimi kwenda kuangalia na kushuhudia adha wanayopata wananchi kule kwa ajili ya usalama wa wananchi maeneo hayo? Lakini pia tunaomba kama majibu yalivyotokea, tunaomba kipaumbele kiwekwe kwa vituo hivyo kujengwa haraka iwezekanavyo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Tekla kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali la kwanza la kuongozana kwenda kwenye maeneo tajwa, Mheshimiwa Spika, niwahakikishie kwamba baada ya bunge la bajeti niko tayari kuongozana na Mheshimiwa mbunge ili kuona uhalisia wa umbali wa maeneo yaliyotaja na kuona ujenzi wa vituo hivyo unaenda mara moja. Mheshimiwa Spika, kwa la pili, swali la pili kwamba commitment ya serikali, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama nilivyosema kwenye jibu la msingi, katika mwaka wa fedha 24/25 vituo alivyotaja vya polisi vinaanza kujengwa kwenye kata ya Njinje pamoja na kata ya Kibutuka kama ambavyo jibu la msingi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge. Wizara ya Afya, Mheshimiwa Amur Hamis Mbaruk, mbunge wa Tumbe, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba na swali nambari 215 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amur Hamisi Mbaruku, mbunge Tumbe kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Spika, tayari serikali ishapitisha sheria ya udhibiti wa tumbaku ijulikanayo kama The Tobacco Products Regulation Act 2003 ambayo imetoa katazo la uvutaji wa sigara hadharani. Pia sheria hiyo imezuia matangazo ya tumbaku na bidhaa zitokanazo na tumbaku kwenye maeneo ya umma ikiwemo vyombo vya habari, billboard kwenye matamasha mbalimbali. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Kabla mwenye swali sijampa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza, Mheshimiwa Naibu Waziri, jibu lako linasema tayari serikali ilishapitisha sheria. Serikali inapitishaje sheria Mheshimiwa? Hebu fanya hayo marekebisho hapo, alafu nimpe nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza mhusika.
Mheshimiwa Spika, tayari bunge limeshapitisha sheria ya udhibiti wa tumbaku ijulikanayo kama The Tobacco Products Regulation Act 2003 ambayo niishie hapo Mheshimiwa Spika, ambayo imetoa katazo la uvutaji.
Hapo hapo umeshaeleweka, lakini ni bunge limeshatunga sheria. Bunge limeshatunga sheria. Bunge halipitishi sheria. Mheshimiwa Amour, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini mimi nauliza maswali mawili. Sheria hiyo itaanza kutumika lini? Na kwa sasa ni ipi kauli ya serikali kwa wale wanaotoa huduma wakati huo huo wanaendelea kuvuta sigara, anauza chips na sigara mdomoni? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kuling'amua ili eneo muhimu sana ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye magonjwa yasiyoambukiza ambao likiguswa vizuri tutapunguza matatizo makubwa sana na tutapunguza gharama kubwa ambazo serikali inaingia sasa hivi katika kutibu magonjwa mbalimbali yasiyoambukiza ambayo yanachangiwa na eneo hili. Lakini Mheshimiwa Spika, maswali yake mawili. Moja, sheria hiyo imeanza kutumika, sio kwamba haitumiki, lakini swala ni kwamba tuiongezee nguvu na sasa tuanze kutumia nguvu zaidi na kuwa makini katika kufuatilia mambo haya. Lakini ya pili, tamko letu ni nini? Tamko letu ni moja, wote tunajua madhara na wote wakati wote tumekuwa tukielezwa madhara yanayotokana na tumbaku. Wote tuwe mabalozi wa kuhakikisha tunahamasisha jamii kulikataa hilo, kwa sababu mheshimiwa, kuna maeneo ambayo mikoa wabunge humu ndani tukianzisha mjadala wa kusema sasa tunaacha tumbaku, tunaweza tukagawanyika makundi mengi sana. Kwa hiyo hapo kuna changamoto nayo. Kwa hiyo tuendelee kuhamasishana wakati kwa pamoja tukitafuta njia mbadala ya maeneo yanayolima tumbaku wapate mazao gani ya mbadala ya kibiashara, wakati tunaona ni nini kifanyike. Lakini ni tatizo la kidunia, kwa sababu duniani kote wanatumia zaidi ya dola trilioni 1.4 kutatua tatizo hili, na kila mahali wanapambana, na sisi Tanzania tunaathirika kama dunia inavyoathirika. Kwa hiyo wote pamoja tupambane nalo na tuelewe namna ya kufanya.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge. Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Zaitun Seif Swai, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali langu namba 216 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Spika, daraja la mto Athumani liko katika barabara ya mkoa hadi Loliondo yenye urefu wa kilomita 217 kati ya kijiji cha Selela na Engaruka mkoani Arusha. Maandalizi ya ujenzi kwa kiwango cha lami sehemu ya barabara ya kutoka Selela hadi Engaruka yenye urefu wa kilomita 27 ikiwemo ujenzi wa daraja la mto Athumani yanaendelea. Kazi za ujenzi zimepangwa kuanza katika mwaka wa fedha wa 2024 2025. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Zaitun Swai, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu ya serikali, wananchi wa wilaya za Monduli na Ngorongoro wanataka kusikia ni lini daraja katika mto Athumani litajengwa. Je, ni upi mkakati wa muda mfupi wa serikali Kujenga daraja la muda ili barabara hii iweze kupitika? Swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, ni upi mkakati wa serikali kutumia rasilimali zilizopo kama mawe katika ujenzi wa madaraja kama haya ili kuokoa gharama za ujenzi kwa serikali?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi husika wa maeneo hayo kwamba daraja la mto Athumani limepewa kipaumbele sana serikali, na hasa ikizingatiwa kwamba pia ndo daraja ambalo linakwenda kwenye kiwanda ambacho kinajengwa cha Magadi. Na tunavyoongea Mheshimiwa Spika, tayari wizara imeshapeleka maombi ya fedha isiyopungua bilioni 6.6 kwa ajili ya kuanza haraka ujenzi wa daraja hilo, ikiwepo pamoja na madaraja mengine madogo ambayo yatakuwa 13. Kwa hiyo tunalichukuliwa kwa umuhimu mkubwa na tukihakikisha kwamba tunalijenga. Na kuhusu rasilimali mawe, Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba teknolojia hiyo ipo, inafahamika na inatumika, lakini ninachotaka kukuhakikishia Mheshimiwa mbunge ni kwamba mawe yana ubora wake. Si kila mawe yaliyopo mahali popote pale unaweza ukajenga. Ndio maana unaweza ukaona barabara inajengwa, kwa mfano natoa mkoa wa Lindi, lakini kokoto tukachukue Goba kwa sababu ya ubora wake, na daraja linahitaji mawe ambayo ni bora sana. Pale ambapo mawe yanafaa na daraja ni la kawaida, tunatumia teknolojia hiyo na tumeendelea kufanya hivyo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.
Hoja ya dharura.
Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi cha maswali.